Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Wahenga wanasema ikiwa mtu atakuonesha upendo, basi inachokupaswa na wewe umwonyeshe upendo. Akikwambia I love you, mwambie I love you too. Hivyo ndivyo wazungu wanavyosema. Kuna kipindi cha nyuma Diamond Platnumz alichora tattoo ya jina la Zari kuonyesha kwamba ni mwanamke pekee anayempenda sana na ndiye mwanamke pekee aliyempa mtoto wa kike, yaani Tiffah Dangote. Tunajua Diamond Platnumz amezaa na wanawake tofauti, lakini Zari pekee ndiye mwanamke aliyeweza kumpa mtoto wa kike. Tanasha Donna alipata mtoto wa kiume, Hamisa Mobetto alipata mtoto wa kiume, lakini Zari pekee ndiye aliyemleta Tiffah kwa Diamond Platnumz. Upendo huo ukamsukuma Diamond Platnumz kumpa heshima kubwa Zari the Boss Lady kwa kuchora tattoo ya jina lake, yani Zari the Boss Lady. Baada ya Zari the Boss Lady kuonyesha upendo huo na Diamond Platnumz, alifurahi sana. Mahusiano yao yakawa makubwa sana. Simu zilipigwa kila wakati, picha zilipostiwa, upendo ukanoga kweli kweli kati ya Zari na Diamond Platnumz. Basi Zari naye akaamua arudishe upendo kwa Diamond Platnumz, yani naye amchore tattoo Diamond Platnumz katika mwili wake. Lakini alivyofanya Zari imekuja tofauti kama vile ambavyo amefanya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz yeye alichora jina tu la Zari katika mwili wake, tena mkononi. Lakini kwa upande wa Zari, kutokana na heshima kubwa aliyopewa na Diamond Platnumz, akaamua achore picha ya Diamond Platnumz katika paja lake, yani katika sehemu ambayo Diamond pekee ndiyo atakayeweza kuona. Mtu yoyote hawezi kuona hadi aonyeshwe. Unaambiwa katika mwili wa mwanamke kuna vitu vingi ambavyo vimejificha, ila mume au mpenzi wake ndiye anayetambua vitu hivyo. Moja ya tattoo ambayo imeongelewa sana ni tattoo ya Zari the Boss Lady ambaye amemchora Diamond kwenye paja lake. Tattoo hiyo ni kwa mara ya kwanza Zari the Boss Lady ameweza kuionyesha huku akiandika, siku zote ukimpenda mtu basi kuwa tayari kumwonyesha upendo huo. Kusema kweli, upendo haujifichi katu, huwezi kuficha upendo. Vyovyote unavyofanya basi upendo utajionyesha tu. Ikiwa yeye ameonyesha mimi upendo, kwa nini mimi nisirejeshe upendo huo? Tunapendana, naye ananipenda. Niko tayari kufanya kila kitu kwa Diamond Platnumz. Ikiwa mimi amenichora tattoo, kwa nini yeye nisiweze kumchora? Diamond, nakupenda sana. Hii ndiyo zawadi ambayo pekee nitakayokupa katika mwili wangu. Ndiye mwanamume pekee ambaye umenipa mtoto wa kike. Nina watoto wanne, wote wa kiume, lakini Diamond Platnumz pekee ndiye mwanamume ambaye ameweza kunipa mtoto wa kike. Ndiye ilikuwa ndoto yangu kubwa sana kwa siku nyingi. Leo nina mama, yani nimejizaa. Heshima hii ndiyo heshima ilionifanya nikuchore katika paja langu tattoo ya picha yako kama kumbukumbu katika maisha yangu.
Umenipa kile kitu ambacho moyo wangu ulikuwa ukihitaji na kusubiri kwa miaka mingi sana. Leo nina mtoto wa kike, Tifa. Hii ni damu yako ulonipa mimi, nami nimeamua kuileta duniani, ila kwa uwezo wa Mungu tu. Asante sana Diamond Platnumz. Baada ya Diamond Platnumz kuona maneno hayo ya Zari the Boss Lady, akawa na furaha kubwa sana kwa heshima ambayo amepewa na Zari the Boss Lady. Naye akaandika maneno ya kumjibu Zari the Boss Lady. Naye aliandika hivi: Zari mpenzi wangu, najua vyote unafanya kwa sababu ya mapenzi yetu. Kila siku tunapendana, lakini kaa ukijua kwamba katika penzi letu kuna maadui makubwa sana ambao hawapendi maendeleo ya penzi letu. Ila hili ni penzi ambalo haliwezi kuisha. Ni penzi ambalo walishindwa wingi tu kulivunja. Hadi leo hii tuko pamoja. Hadi leo hii tunapendana. Katu penzi letu lisivunjwe na wanafiki wasiopenda maendeleo yetu. Tumezaa, tuheshimiane. Tunapendana sana, mimi na wewe Zari. Nachokuomba, penzi hili lidumishwe, penzi lisivunjike. Nakupenda sana Zari the Boss Lady. Ndiye mwanamke pekee uliyenifanya nipate mtoto wa kike. Hiyo ndio heshima kubwa ambayo umenipa mimi leo. Nakupenda na kuheshimu. Asante sana kwa kuweka picha yangu kwenye paja lako. Hiyo ndiyo kumbukumbu pekee itakayobakia katika mwili wako. Nakupenda sana. Hata upate mwanamume mwingine ataona picha yangu katika mwili wako. Asante Zari, imenipa heshima kubwa leo. Hayo ndiyo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Wewe una maoni gani? Ninachokuomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na updates mbalimbali ambazo zinazoendelea kutrendi East Africa.